Na nitoe taarifa kwamba kati ya watumishi ambao waliajiriwa na hawakuwa na elimu ya kidato cha 4 na wengi wao ambao waliondolewa kazini kwa sababu ya kigezo cha elimu, wale walioweza kujiendeleza zaidi ya watumishi 4100 tayari tumewarejesha kazini. Tayari wamerejeshwa katika maeneo mbalimbali. Na pengine wapo ambao hawakuwahi kusikia agizo la serikali. Kwa kutumia jukwaa hili, niwaagize wakurugenzi wa halmashauri katika maeneo mbalimbali waweze kupokea taarifa za watumishi wale ambao wanakidhi vigezo, walioajiriwa lakini elimu yao kutokana na ajira wakati ule unatangazwa hawakuwa na elimu ya kidato cha 4, lakini waliweza kujiendeleza. Kwa hiyo watumishi zaidi ya 4195 wanapaswa kurejea kazini. Lakini katika idadi hiyo tunao watumishi takriban 1100 kama na 50 ambao wao hawakufanikiwa kujiendeleza. Maana yake hawana sifa za kutosha kuendelea kutumikia ndani ya serikali, japokuwa walikuwa ni watendaji wazuri, lakini hawana sifa na vigezo. Mheshimiwa Rais alikwisha tuagiza tuhakikishe kwamba kutokana na utendaji wao uliotukuka, kutokana na uchapakazi wao, serikali imejiridhisha na kutaka watumishi hawa wote walipwe haki zao na stahiki zao kama vile wapo kazini. Kwa hiyo watumishi wale watalipwa fedha zao na stahiki zao kwa sababu tu kwamba hawana sifa, lakini waliajiriwa katika misingi ya awali ambayo iliyokusudiwa hapo nyuma.
Mama Yuko Kazini.